Sherehe inaendelea katika kambi ya Harmonize ama genge la Konde Boy. Maana sasa hivi ana genge lake Konde Gang, mikwara kama yote. So amekuwa mmoja kati ya wasanii wachache sana Afrika kufikisha subscribers milioni 1. Sasa kwa kawaida YouTube huwa wanatoa hizi plaque unaziita, ni kama recognition fulani. Ukifikisha subscribers 100,000 basi unapewa. By the way, sisi tulikuwa shapata muda mrefu, lakini mimi sikuwa na mzuka sana na 100,000. Kwa hiyo hata sikutaka kuiomba ni nini, na ndio maana hujawahi kuona sisi tukipost hiyo. Mimi nataka hii ya milioni 1. SNS ikifikisha milioni 1 ndio utatuona tunahangaikia hii plaque. Hiyo ya 100,000 kama kila wengi wanazo bwana. Sasa amefikisha milioni 1 na akawa ameweka ujumbe akisema, Mungu mkubwa sana, eti na mimi leo nimeingia katika rekodi ya wasanii wanne Afrika wenye hizi tuzo ya 1 million subscribers. Wanasema kwa hapa East Africa ni kaka yangu, bosi wangu, my role model Simba Diamond, you made it again bro, I will never disappoint you. Simba, then Yemi Alade, kisha Davido na kisha Jeshi. Special thanks to my fans all over the world, many more coming. Sasa pamoja na ukubwa alichokifanya Harmonize, alituingiza chaka by the way, kwa sababu sio wasanii wanne tu ambao wamefikisha hiyo achievement, kufikisha milioni 1. Tumeona tuirekebishe hii na kumrekebisha pia Harmonize na wengine ambao wanadhani yeye ni msanii wanne peke yake. Alituingiza chaka, so ndio maana unajua sometimes msanii anapokuwa mkubwa sana anachokiongea moja kwa moja unahisi kama ni sahihi. Kwa hiyo nataka tuzungumze kwa kuiangalia orodha yenyewe kamili ambayo inahusisha wasanii wa Afrika wenye subscribers wengi zaidi. So nimechukua muda kuangalia ni kina nani. Katika list kama hizi mara nyingi sana kuna lazima tu unaweza ukamsahau mmoja ama ni vipi, unajua zile. Kwa hiyo kama tutasahau vile vile utatuambia, sio mbaya. Ndio maana SS tunashirikiana sana na wana SNS. Kwa hiyo kama tutamsahau mwingine hapa basi sio mbaya ukatuambia, na tunawataja tu wale ambao wana kuanzia milioni 1 akiwemo Harmonize, au sio? Namba 1 inashikwa na mtu ambaye wengi huwa wanamsahau sana katika hii list. Wanamsahau mno kwa sababu yupo katika nchi za kaskazini mwa Afrika. Kule pia wana shazi na wana muziki wao ni mkubwa mno, wanapiga views za hatari. Sasa msanii ambaye anafanyia muziki Afrika, unajua inabidi kutenganisha hiyo, sio? Tunaowazungumzia hawa ni wasanii ambao wana makazi yao, wanaishi Afrika. Achana na wale labda kina Jidenna ambao wanakaa Marekani, kina French Montana na wengine kina Akon, hawa huwa hatuwaweki kabisa katika hizi list. Wa kwanza anaishi Morocco, jina lake anaitwa Saad Lamjared. Saad Lamjared si wa mchezo mchezo. Huyu ndio msanii anayeongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi Afrika. Ana subscribers milioni 7,674,904. Unaona, kutoka Morocco huyu. Huyu mara nyingi sana huwa wanamsahau, na huyu rekodi zake ni kubwa kwa sababu anapigaga views milioni 400, 500 na amewahi kuingia mpaka kwenye kitabu cha Guinness World Record.
Hiyo kawaida yani.
Ni kawaida, yani views ni noma huyu jamaa. So Saad Lamjared by the way ndio msanii wa Afrika ambaye anaongoza kuwa na subscribers wengi. Anayefuata, guess what, ni Diamond Platnumz wa boy. Yeye ana subscribers milioni 2,198,790 kwa mujibu wa namba nilizosoma leo. Najua mpaka tunaongea hapa tayari atakuwa ameshafika kwenye 200,000.
Zimeongezeka.
So unaweza it's fair to say ana milioni 2.2 Diamond Platnumz. Halafu anafuata Davido. Pamoja na mbwembwe zote hizo Diamond anamzidi, amemkalisha Davido ambaye anakamata nafasi ya tatu kwa kuwa na followers milioni 1,600.7, yani 1.67, au sio? Haya, nafasi ya nne inakamatwa na P Square. It's weird kwa sababu hii ni channel ambayo ni kama imetelekezwa hivi, lakini kwa sababu nyimbo zao za zamani zinaendelea kuangaliwa kama Beautiful Nyenye na zingine, bado namba inaendelea.
Yeah, ipo ipo.
Lakini kwa sababu tunawatambua ni wasanii wa Afrika, basi kwenye hii orodha wanakuwepo wao ikiwa na subscribers milioni 1.25. Nafasi inayofuatia amekamata Fally Ipupa, yeye ana subscribers milioni 1,200,000. Halafu anafuata Flavour akiwa na subscribers milioni 1,117,000. Anafuata Tekno kutoka Nigeria ambaye yeye ana milioni 1,082,000. Then anafuata sasa Konde Boy akiwa na subscribers milioni 1,065,000. Na mwingine ni Yemi Alade ambaye yeye ana 1,027,000. So hawa wanaendelea, ukiangalia sasa hivi kuna huenda kukawa kumebadilika kidogo, lakini milioni 1 ile bado wako nayo. Kwa hiyo waona kwamba hiki sio kitu rahisi kwa kufikisha subscribers milioni 1 katika akaunti ya YouTube. Kama ambavyo unaona ni kwamba kuna wasanii wakubwa mno ambao ulidhani labda wanaweza akawepo, lakini hawapo. Kina Wizkid haja. Wizkid nadhani kinachomponza yeye channel yake ni ya Starboy, kwa hiyo ni kama ya label fulani, unaona. Kwa hiyo kuna zingine pia anaziweka, lakini hawa ni zao wenyewe, yani kabisa. Diamond ni channel yake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona kuna wasanii kama kina Tiwa Savage hawapo bado hawajafikisha, wasanii kama kina Runtown, sijui Bank W, Don Jazzy, Sinani, wengi hawapo katika orodha hii kwa sababu kufikisha milioni 1 sio kazi rahisi. Na ndio maana mtu kama Harmonize amepigana kweli kweli, ni haki aweze kufurahia kitu kama hicho. So baada ya kusema hapo sasa, niwakaribishe Esco Donald pamoja na Chris Favors waseme machache kuhusiana na hili. Kwanza nianze na Chris Favors. Angalia namba ilivyo ndogo na tuna Watanzania wawili katika orodha. Ina maana gani kwetu?
Well, tafsiri ya kwamba I mean, maana ya hii ni kwamba tulichelewa sana kwenye masuala ya huku upande wa kuuza muziki kwenye kidigitali, unaelewa zile. Na ndio maana unakumbuka hata zamani wasanii wengi kama kina Professor, kina nani walikuwa wamiliki hizi YouTube channels. Wengi walikuwa wanawekewa nyimbo kwenye YouTube za watu, unaelewa zile. Sasa hii nadhani pengine inaweza kuwa ni sababu moja wapo ambayo imewachelewesha. Hata unajua mtu kama Professor na wengine wengi waliowika zamani wangekuwa at least wangekuwa sehemu fulani hivi, wangekuwa nazo mapema, wangekuwa pengine wamefika sehemu fulani hivi kubwa, na tungekuwa na namba ama idadi kubwa ya wasanii ambao wana YouTube channel ambazo zina power na zina subscribers wengi sana. So kuchelewa huku ndo kumesababisha pengine wasanii ambao wamepata nafasi sasa hivi ama ya kuwa na nguvu sasa hivi kuweza kuwini na kuweza kupata hao subscribers. Mmeweza kuona hapo Diamond na Harmonize wawili pekee ambao wameingia kwenye hiyo listi. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo wao wenyewe wamepambana, tunaona wanachokifanya kinaonekana na vitu vingine kama hivyo. So nadhani pengine hii imekuwa inawaamsha sasa hivi watu wengi, umeona wamekuwa wakiamka, wakina Vanessa na wengine mastaa wengi sana ambao wanafanya muziki wameiangalia platform hii ya YouTube na kuweza kuichukulia kiu serious zaidi, kwa sababu huku ni biashara, unajua zile ni sehemu vile vile ambayo unaweza ukauza muziki wako na kazi zako vile vile za kimuziki. So mimi point yangu itabaki pale pale, kuchelewa kwa mauzo ya muziki kwenye upande huu wa kidigitali ndio hii yamepelekea leo pengine tuwe na namba ndogo ya wasanii ambao wana subscribers wengi kwenye upande huu wa YouTube.
Yaani kwa kawaida ukiangalia Tanzania unaiona kama ni nchi ndogo, sio? Lakini angalia pamoja na ule udogo tulionao, waona kwamba tuna mtu kama Diamond ambaye amemkalisha mpaka Davido katika YouTube, unaona. Kwa haraka haraka labda ukiangalia ukichekecha unadhani inaweza kuwa sababu nini?
Oh, well, I say mtihani sana, lakini ukiangalia mgawanyiko ni kibiashara, unaweza kusema, unajua zile Davido ana subscribers wachache, umeelewa? Diamond ana subscribers wengi, lakini Davido anacho win sometimes unakuta video zake nyingi anapiga sana views. Umeona kuna videos na views wengi sana, lakini subscribers ni wachache. Diamond ana views na ana subscribers wengi, ila kama nilivyosema Davido kuna video zake nyingi ambazo zimepiga sana, zina views wengi. Nitakuja pale, kuna discussion ilizuka kipindi fulani, tulikuwa tunajiuliza inakuwaje, kuna ule wimbo na wewe mwenyewe nadhani ulishawahi kuzungumzia, Fat Joe, kuna Chris na nani, bonge moja ya ngoma, lakini views wachache. Akaja Kanye West katoa nyimbo ya ajabu ajabu ikapiga views kweli kweli. Lakini unajua pengine kuna watu ambao waga wanaangalia upande fulani, pengine ndo sort of timing inaweza kuwa ni upande fulani kwenye mauzo, pengine anauza Spotify na mitandao mingine, sio concentration kubwa iko YouTube, unaelewa vitu kama hivyo. Lakini kwa swala la subscribers unaweza kusema wabongo design wako busy sana, kwa sababu sasa hivi tumefikia namba ya milioni 23 wa Tanzania ambao wanatumia internet. Sasa katika hiyo milioni 23 unaweza kaona pengine ni kuna namba ambayo ya watu ambao wako YouTube, asilimia kubwa wapo wanatumia smartphones, unaelewa. Mbali na kama umeshaingia kutumia internet, tunaamini pengine hata YouTube vile vile unatumia, unaelewa. So unaweza kaona still bado tuna nafasi ya kusogea, kwa sababu kwa milioni 2 ni kubwa, lakini bado kuna wanasema mkate bado ni mkubwa, keki bado ni kubwa ya kuendelea kumega na kuweza kufikisha hata hizo milioni 7 ambazo amepiga huyu jamaa wa Morocco na vitu vingine kama hivyo. So kwa Davido inawezekana pengine nchi yao hawako busy hivyo kwenye masuala haya ya YouTube na nini, kusubscribe, wanaishia tu kutazama, unajua vitu kama hivyo, kwa sababu kama anapiga views ina maana watu wanaangalia ila hawasubscribe kwenye channel, unaelewa. So pengine na hii inaleta picha kwamba Diamond ana wale fans ambao ni loyal fans, unajua vitu kama hivyo, watu ambao pengine wako real, wanapenda kuona anachokifanya na vitu vingine kama hivyo. So inaweza kuwa sababu kubwa ni hiyo.
Lakini pia kile ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba Ukiwa na subscribers wengi haimaanishi kwamba ndio unakuwa na views nyingi, au sio? Kwa mfano kama hapo ulivyoona ulivyosema ni kwamba Davido anazidiwa subscribers na Diamond, lakini kwa views video yake ile imefikisha mpaka milioni 100 na ngapi, unajua eh? Kwa hiyo hata sisi katika masuala ya sisi tunaotengeneza content, kuna mtu ambaye unaona ana subscribers labda 10,000 lakini amekinukisha story huko inakuwa ina hata views milioni 2, unaona, kutokana tu na story na content iliyopo, unaona eh? Lakini nadhani Tanzania tuko sehemu nzuri sana katika upande wa digital. Wasanii wetu wanapata views nyingi sana, yani ukilinganisha na nchi kama Afrika Kusini, mtu kama AKA, Cassper wanapataga views kiduchu, na hata ukiangalia yani katika hiyo orodha hawakuja kuingia hapa channel, yani wana subscribers kiduchu sana. Kwa hiyo Tanzania tuna advantage hiyo ya kwamba tunapenda, tumeamka vizuri sana upande wa digital, lakini pia nadhani urahisi wa bando kidogo unatusaidia, au sio? Nchi zingine kwa mfano GB moja kama Nigeria nilienda nikawa natafuta internet, nakumbuka nililipia kupata GB moja ni 7,000. Unaona eh? Lakini imagine hapa Tanzania kwa 7,000 unapata GB za kutosha. Unaona, kwa hiyo hata South Africa vile vile bando ni gharama kubwa sana, mpaka kulikuwa kuna kampeni ya watangazaji kwa mfano kama MTB Touch na wale kina Garrett ambao yuko radio moja hivi ambao yuko online, akawa na wana kampeni ya kuhakikisha wanaomba makampuni ya simu yapunguze data gharama, kwa sababu it's too much. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa internet radio kuweza kusurvive kwa sababu data ni gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kuna hiyo advantage, na ndio maana unaona wasanii wengi sana sasa hivi wa Tanzania wana subscribers kibao. Unaona wako nyuma, tumemtaja Harmonize hapa, kuna kina Rayvanny wanafuata nyuma, kina Vanessa, kina Nandy, kina Aslay wanafuata nyuma, na soon kuna mmoja pia atapata hiyo plaque ya subscribers milioni 1. Kwa hiyo sio jambo la mzaha mzaha katika upande wa internet hapa Tanzania.
Yeah, labda cha kuongeza kidogo. Kwanza Harmonize ni mbishi sana. Kwa sababu wakati unasoma hiyo list hapo nilikuwa naangalia, alafu ulipomtaja kama nikashtuka kidogo, kwa sababu unajua sipati picha, yani nikimvutia picha tangu anaanza namuona mpaka sasa naona Harmonize ni mbishi sana. Na unasema ukitembea na uwaridi lazima utanukia pia. Umeona? Lakini kwa sababu gani nimesema hivyo? Unajua Harmonize ni msanii wa kwanza kuwa na Chibu, yani kumtoa na kumpa, yeah, msanii wa kwanza kumpa hivyo nguvu na watu kumfahamu. Lakini ambacho kimesaidia pia Harmonize kuwa mkubwa kiasi hichi, ukiacha tu kushikwa mkono na Mondi, bidii yake ya kazi. Sasa anakuja kitu kimoja. Chris amesema kwamba pengine Diamond yuko na fans wengi nyuma ambao wanamsupport, pengine kupata subscriber wao wengi zaidi ya milioni 2, si ndio manake? Kweli ni kwamba Mondi yuko na wale wanasema yupo na timu kubwa sana ya mashabiki ambao wanamsupport. Hata anapoachia ngoma tunaona huko mtandaoni wanavyokinukisha, yani watu wanakuwa na wanapambana kuhakikisha kwamba Mondi anapata views za kutosha, watu wanaangalia, wanashare. Kuna wakati nakumbuka kuna mtu aliniambia Tanzania nzima kuna magrupu ya WhatsApp mingi ambayo ni ya Team WCB, Team Mondi. Kama anapoachia ngoma unakuta kila sehemu watu walikuwa wanashare zile ngoma nini. Kwa hiyo yuko na mashabiki wengi ambao wanakuta wanasupport mziki wake ili kufika mbali. Sasa wale watu ambao pengine wanamsupport Diamond katika kazi yake ya mziki, nimesema ukitembea na uwaridi lazima utanukia pia. Wale watu pia pengine hata Harmonize kwa bidii zake ambazo anafanya anakuwa na wazoa, ukiacha hao na wengine pia ambao wanapenda mziki wake anakuwa na wazoa. Na amesema kwamba pengine pia wasanii wengi wa Tanzania katika listi hiyo wapo wamechelewa labda kuingia katika sistimu hiyo. Ya, ni kweli ni sababu ya msingi, lakini nina imani kwa sababu tumechelewa sawa, lakini tupo pazuri pia, kwa sababu ukiangalia miaka ya karibuni, mwaka jana, mwaka huu wasanii ni wengi ambao wanapambana na wanaongeza hizo namba. So mimi naamini kwa mwaka huu, mwaka ujao nategemea kuona wasanii wengi wa Tanzania wakiingia katika hii list, kwa sababu tunaona bidii zao na kikweli ukiangalia unapata moyo kweli Tanzania sasa hivi si kama zamani. So nimpongeze sana Diamond kwa wa pili, lakini huyu jamaa wa kwanza huyo Sadi, huyu jamaa ni wale ambao hawavumi lakini wamo. Unajua nikisema hivyo kwa sababu kuna wengine Tanzania hawamjui, hawajai kumsikia kabisa, wala ngoma zake hawazijui, lakini amekuwa ni msanii wa kwanza kuwa na subscriber wengi kuliko wasanii wote Afrika. So ni haja pia kumpongeza yeye. Mondi kuwa wa pili pale ni hatua kubwa kwa Tanzania, kwa sababu mtu akija hapa leo kuuliza msanii gani wa pili Afrika nzima anayeongoza, Watasema ni Mondi. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa taifa, na kuna haja pia ya kuongeza namba nyingine za wasanii, na naamini na matumaini makubwa sana tutaongeza namba, watazidi kuongezeka hapo, kina Vanessa, Rayvanny, kina Aslay wanakuja. Tuwe na wakati, muda utazungumza kazi wanafanya wasanii, tuwasapoti tu, ila Harmonize ni mbishi jamani.
Harmonize aka mzee wa Konde Gang.
Konde Gang, yeah. Naweza kusema kwamba kuhusiana na hilo nitajazia kitu kingine hapo. Tanzania unajua tunapokea vitu vinakuja kwa mapokeo, unaelewa? YouTube unaweza kusema imekuwa ni platform ambayo ni rahisi sana kwa mtu kuweza kupata vitu. Mtu anajua tu ni click na haina complication. Unajua sijui download app, sijui ufungue ufanyaje. Tofauti na ilivyo kwenye Boomplay, sijui Spotify, na platform nyingine kama sijui Mkito, kuna process nyingi sana mpaka mtu aweze kuisikiliza nyimbo kwa Watanzania wengi. Alafu unajua tuna Watanzania wengi, unajua tuna elimu zetu ndio hivyo tena. Wengi elimu zao ni ndogo, especially kwenye masuala haya ya kutumia sijui simu na vitu vingine kama hivyo. Mtu anajua tu akishaweka app ya YouTube, na sasa hivi unanunua simu tayari zina app ya YouTube ipo, unaelewa? So anajua tu ni swala la yeye kununua bando, ni kubofya kusearch mtu fulani anaangalia, umeelewa? Tofauti na hayo masuala sijui ya kwenda sijui Boomplay download, sijui nimetolea mfano wa hizo applications zingine, umeelewa? Lakini nafikiri tutafika hata huko. Ndio maana sasa hivi naona YouTube inaweza kufanya vizuri, akina Diamond anapata subscribers wengi kutokana na nguvu yake na ukubwa wake. That's why numbers za YouTube zimekuwa ni kubwa kuliko platforms zingine zozote. So hiyo inaweza kuwa ni sababu moja wapo ambayo imechangia pengine hata wao, ukiacha tu ukubwa wao, kuweza kupata hiyo namba kubwa ya subscribers huko YouTube, kutofautisha na wasanii ambao ni wakubwa kama kina Davido, unaelewa zile tumetaja sababu ya bando vile vile. Lakini wenzetu wa Nigeria inawezekana pengine masuala ya hizi platforms zingine, whether ni Spotify au mitandao mingine ambayo inauza muziki, wanaitumia hivyo kutokana na uelewa wao, unaelewa, wanaitumia zaidi kuliko YouTube. So inaweza kuwa ni sababu nyingine ambayo inachangia yote haya.
Yeah, umeongea pointi mbili muhimu sana ambazo ningependa kuchangia. Kwanza ni kuhusiana na application ya YouTube inakuja ikiwa tayari katika simu nyingi, hasa za Android, au sio? Kwa sababu Android ni kampuni ya Google ambao ndio wanaziwezesha hizi simu kama Samsung, Tecno, Infinix, Huawei, kuachilia mbali mgogoro kati ya Marekani ambao umetokea hivi karibuni. Kwa hiyo Watanzania wengi, kwa sababu hizi ni simu za gharama nafuu, wana Tecno, wana hizi simu za bei rahisi ambapo kunakuwa kuna YouTube tayari. Haina haja si download app, si fanyaje ujisajili. Kwa hiyo kwa sababu YouTube inakuwa tayari iko pale, ndio maana tunafanya vizuri sana sisi upande huo wa YouTube. Lakini pia umeongea swala la Watanzania kutokuwa na nini, I mean, nchi zingine kutumia mitandao kama Spotify, iTunes, na ndio maana sijawahi kuona top 10 ya nyimbo zinazodownloadiwa iTunes kutoka Tanzania. Tunaonaga tu Kenya, Uganda. Ni kwa sababu iTunes ni mtandao ambao unanunua mziki, unausikiliza baada ya kuwa umeununua. So hapa Tanzania hatuna desturi ya kununua muziki. Kwa hiyo hicho ndicho disadvantage pekee ambayo tunao sisi wa Tanzania, na kama tukiweza kubadilisha hiyo kwamba watu wawe na uwezo wa kununua nyimbo kama ambavyo South Africa walivyo. Wale jamaa bwana, kupata wimbo YouTube kwanza hawaweki sui. Unajua Tanzania ile sasa hivi mtu ana audio anaiweka YouTube kwanza. So wale hawana hiyo issue kabisa. Wanachokifanya, akitoa audio kwanza utaipata iTunes, utaipata Spotify, utaipata Apple Music, ama utaipata katika hizi platform zingine za kustream muziki ambazo kusikiliza mpaka ununue kwanza. Baada ya Tidal, baada ya muda, then labda ndo wanaweka YouTube. Sasa hapo ndo watu wengine wanaweza kuangalia bure bila kulipia. Kwa hiyo hiyo desturi kama ikirejea hapa, ikija hapa Tanzania, watu wakaweza kulipia hata 500, wakalipia hata 2000, 1000 kununua nyimbo, wasanii watakuwa na pesa nyingi sana. Ndio maana platform kama Wasafi Music, sio, imekufa ile, na wenyewe unaona hata hawaizungumzii tena kwa sababu haifanyi biashara. Platform kama Mkito ambao na wenyewe vile vile ipo, lakini bado watu wengi zaidi ya 95% wanasikiliza nyimbo zile zenye matangazo. Wengine ndio wanaweza kulipia. Lakini Boomplay vile vile asilimia kubwa zaidi ya watu ambao wanaenda kule ni wale ambao wanasikiliza muziki bure. Kwa hiyo ile desturi ya wasanii, ya wapenzi wa muziki hapa Tanzania kununua muziki bado haipo. Ikirejea na hii speed tulionao mtandaoni, itakuwa na faida kubwa zaidi. So nikuache wewe mwana SNS pia, kama una mchango, una lolote. Nimesema kwamba mara nyingi sana katika kutaja hizi orodha bana, unakuta msanii mmoja yuko Angola huko ama yuko wapi huko, tumemsahau. Kumbe naye vile vile ana milioni 1 au na kuendelea. Kwa hiyo kama kuna mtu wa aina hiyo unamfahamu, tuambie, tusanue pia tuweze kujua. Lakini so far ndo hao tuliokutajia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.